Taarifa zilizotufikia katika chumba chetu cha habari zinaeleza kwamba kufuatia mafuriko yaliyotokea Hanang' mkoani Manyara, idadi ya vifo imeongezeka na kufikia watu 20 huku wengine zaidi ya 70 wakijeruhiwa. Mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja amethibitisha kuongezeka kwa vifo hivyo na kueleza kuwa mvua kubwa zilizonyesha usiku wa jana Disemba 2, 2023 zimesababisha kumonyoka kwa sehemu ya mlima Hanang' na kufanya matope, miti na mawe kusomba mpaka kwenye makazi ya watu na kusababisha maafa makubwa. Majeruhi wa tukio hilo anatibiwa katika hospitali ya Tumaini, huku zoezi la kuokoa watu walionasa kwenye tope lililosambaa kwenye nyumba, maduka na maeneo mbalimbali likiendelea. Nukuu, uokoaji unaendelea katika maeneo ya Katesh Gendabi ambapo mafuriko hayo yamepita na kusomba nyumba kadhaa, maeneo ya biashara na kituo kikuu cha basi cha Katesh. Vifo mpaka sasa vimefika 20, amenukuliwa Mayanja. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Hanang' Rose Kamili amesema zoezi la uokoaji bado ni gumu kwani kuna maeneo mengi hayafikiki. Endelea kufuatilia Global TV kwa habari. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwana Himpati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.